Kitendo cha serikali kushusha mafao ya wastaafu kunafanya maisha ya wastaafu wetu kuwa magumu zaidi. Bunge la Wananchi tumesema hatutaweza kufumbia macho kwa kuwa kitendo hiki hakikubaliki kabisa. Kwa nia njema kabisa, Bunge la Wananchi tumekuja na mapendekezo. Tunapendekeza itumike kanuni ambayo ilikuwa nafuu kwa wastaafu. Kanuni hii ilitumika katika kipindi cha awamu ya tatu, kipindi ambacho Rais Benjamin William Mkapa alikuwa madarakani. Kipindi hichi kanuni ile iliyotumika kipindi cha Benjamin William Mkapa ndiyo itumike sasa katika pension na katika kiinua mgongo. Kiwango cha malipo ya mkupuo kiongezeke. Kipindi cha Mkapa ilikuwa kiwango cha malipo ya mkupuo ilikuwa ni 50%. Lakini Bunge la Wananchi tunapendekeza itoke kutoka kwenye 50% ya kipindi kile cha awamu ya tatu ipande malipo ya mkupuo iwe walau 75%. Kwa nini tunasema iwe 75% na sio 50% au 33% kama ilivyopendekezwa sasa? Maana awamu hii imependekeza huyu mstaafu katika malipo ya mkupuo achukue 33% ya fedha zake, halafu 67% inabaki kwenye mifuko ya hifadhi. Hii 67% sisi tunaona ndiyo mtaji kwa mifuko ya hifadhi, kwamba wanaongeza kiwango cha pension ya kila mwezi. Tuchukulie kwa mfano huyu mwalimu aliyestaafu alikuwa akichukua 300,000 kila mwezi kama pension. Sasa wao wanasema atoke kwenye 300,000 mpaka afikie kwenye 700,000. Sasa kama anachukua 700,000 kila mwezi, katika mtazamo wa kawaida tunaweza tukasema nzuri. Lakini mwalimu huyu kwa kipindi chote alichokuwa akifanya kazi hakuweza kujenga nyumba nzuri ya kuishi, hakuweza kufungua biashara yoyote ya kumweza kuletea kipato. Leo hii anapostaafu unamwambia achukue labda katika, tuchukulie mwalimu huyu alikuwa achukue milioni 15. Unamwambia katika milioni 15 tutakupa milioni 4.5. Hii milioni, hizi pesa nyingine zinazobaki tutakuongezea katika ile pensheni yako ya kila mwezi. Sasa swali linakuja kujiuliza kwamba nani anaweka guarantee ya uhai wa mstaafu huyu kwamba ataishi kwa miaka 10 au 15 au 20 ijayo? Na ikitokea mstaafu huyu amekufa baada ya miaka 3 kutoka staafu, hizo fedha zake ambazo zimeshikiliwa na mifuko ya hifadhi ya jamii zinakwenda wapi? Nani analipwa? Unaona kwamba hizi fedha ambazo watumishi wa umma wanakatwa kila mwezi kwa ajili ya kuhifadhi maisha yao wakati wa kustaafu zinakuwa sasa ni mtaji wa mifuko ya hifadhi ya kijamii badala ya kumnufaisha mstaafu baada ya kumaliza muda wake wa kufanya kazi. Kwa hiyo Bunge la Wananchi tunashauri kwamba serikali ibadilishe utaratibu wake wa kukokotoa, iboreshe mafao kwa wastaafu wetu kwa sababu wanastahili. Hebu fikiria mfanyakazi huyu kwa miaka 6 alikuwa hajaongezwa mshahara. Leo amekuja kuongezwa mshahara kama hisani ya rais aliyoko madarakani. Tukisahau kwamba kuongezwa mshahara ilikuwa ni haki ya mtumishi wa umma. Halafu ndani ya miaka 6 ambayo hakuongezwa mshahara ndiyo ameangukia kwenye kustaafu. Wakati anataka kuchukua mafao yake anaambiwa hapana, utachukua 33% tu ya pesa yote ambayo iko. Na hii 67% tunakuwekea, utapata pension ya kila mwezi. Tutakuongezea hapo.
Sasa huyu mfanyakazi aliyefanya kazi kwa frustration za kuogopa leo sijui nitatumbuliwa, manake mchaka mchaka miaka 6 ilikuwa haieleweki, unaenda kazi pressure imekuwa nyingi. Mfanyakazi huyu baada ya kustaafu ameishi miaka 3 tu, pesa yake bado iko kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Hatuwatendei haki watumishi wastaafu wetu. Kwa hiyo kipekee kabisa kuna chama cha walimu hapa. Chama cha walimu wanajua vizuri sana, hawa CWT wanajua vizuri sana kikokotoo hiki kwamba kimekaa vibaya. Walipopiga kelele, serikali ikasema sasa kama mnataka sisi tutaondoa ile 5% ambayo tunawakata walimu moja kwa moja, nyinyi mwende mkakusanye wenyewe kutoka kwa walimu. CWT walivyoona hivyo wakarudi nyuma hatua mbili, wakafunga mdomo. Hii ni ishara tosha kwamba hata hivi vyama vya wafanyakazi ambavyo vimekuwa vikikusanya michango ya watumishi, badala ya kuwatetea hao watumishi wakiwa kazini na baada ya kustaafu, imekuwa sasa ni vyama kwa ajili ya wale viongozi ambao wako pale. Sasa tumeamua, Bunge la Wananchi tumeamua ku draw attention, kwa sababu kuna watu, kuna nyakati fulani kulikuwa kuna watu walikuwa wanasema na ilipigiwa kelele sana na kikokotoo kikabadilishwa kipindi cha marehemu Magufuli yuko madarakani. Kikokotoo kikabadilishwa, kikaambiwa kirudi kama kilivyokuwa mwanzo, kitashughulikiwa tena mwaka 2021. Sasa kuna watu walikuwa wanasema saizi wana nyama mdomoni, wako bungeni isivyo halali, wamewekewa tonge la nyama mdomoni, hawawezi tena kusema. Lakini utakapoona kwamba haya mafao yanakuwa ni kero na ni shida, hebu angalia mke wa rais mstaafu Jakaya Kikwete, pamoja na marupurupu mazuri ambayo anapata wake wa maraisi, wake wa wastaafu au wenza wa wastaafu, lakini bado ameinuka bungeni anataka mafao chap chap kama ambavyo anapata rais na wengine. Sasa huyu mwalimu wa kawaida ambaye hajulikani popote, anajulikana tu na afisa elimu wake kule kwenye halmashauri, nani anamtetea? Huyu mwalimu aliyepokea mshahara wa shilingi 300,000, 350,000 mpaka anastaafu, halafu leo anakuja kustaafu, anaambiwa katika haya mafao yako yote tunakupa 33% tu. Nani anamsemea? Tunaona bunge letu la bajeti linaendelea, mambo yanaenda, kila kitu kinaenda kana kwamba hakuna kitu kinachowaumiza wananchi. Wabunge wetu wamekuwa vipofu. Sasa sisi tuko hapa leo kuwashauri. Kazi yetu ni kusema wastaafu wasikie, watumishi wasikie, lakini pia wafanya maamuzi wasikie kwamba watumishi wa taifa hili wanapostaafu wanastahili kupewa stahili zao kama watu waliotumikia taifa hili na wapate heshima yao wanayostahili. Tuache kunyanyasa wastaafu kwa sababu hizo fedha ni za kwao, sio hisani ya serikali kwa wastaafu. Waache kutumia mifuko ya hifadhi ya jamii kutumia fedha za wastaafu kama mitaji katika biashara ambazo hazina faida na maumivu yote yabaki kwa mstaafu. Hapana. Tunataka wastaafu wetu waheshimiwe kwa sababu fedha hiyo ni ya kwao, ni haki yao, wapewe, waongezewe kutoka ile mkupuo wa 33%. Sisi Bunge la Wananchi tunasema wapewe 75%. Lakini swala la gratuity iwe pale pale. Swala la gratuity iwe pale pale, waongezewe katika pension ya kila mwezi. Maana tusije tukasema kwamba kama utapewa 75% basi tunaenda kupunguza kule kwenye pension ya kila mwezi. Hapana. Pension ya kila mwezi iendelee kuongezeka, ibaki kama ilivyoshauriwa, lakini yale malipo ya mkupuo yaongezeke kutoka 33% ambayo imependekezwa sasa iende mpaka kwenye 75%, ili mtu kama alikuwa anapokea mafao yake kwa ujumla apewe milioni 15, basi angalau apewe Milioni 10 aende akafanye kitu, hiyo milioni 5 ibaki huko, ndio ataongezewa huko kwenye pensheni yake ya kila mwezi. Lakini kusema kwamba tunachukua pensheni tunampa mstaafu asilimia 33 alafu asilimia 67 inabakia kwa serikalini pamoja na kwenye mifuko ya hifadhi, kama kwamba tutakuwa tunawapa pensheni ya kila mwezi, tutawaongezea katika kiwango kile cha kupokea pensheni ya kila mwezi. Hapana, kwa sababu hakuna mwenye guarantee ya uhai wa mstaafu huyu aliyefanya kazi katika mazingira magumu katika taifa letu. Wengi tunaona kwamba wakistaafu wanapata sukari, wanapata sononi, wanapata stress nyingi. Mtu ndani ya miaka 5 wastaafu wengi wanakuwa wamekufa. Sio sawa. Hiyo ndio kauli ambayo tumewaita na tumependa tuizungumze kwa uwazi kabisa ili umma wa Tanzania wajue kwamba kuna hali ambayo si sawa inaendelea katika taifa letu. Hakuna anayepiga kelele juu ya wastaafu wetu. Asante sana.